Tukiwa kazi tunaenda kuomba tukiwa tunatia inakuwaje kwa Mungu aliyetuumba?
Mm. Zaidi.
Inakuwaje kwa mfalme wa wafalme?
Ni zaidi.
Inakuwaje kupeleka mahitaji yetu kwa Mungu?
Zaidi.
Kwa sababu jiangalie vile unavyozunguka na fomu kuingia ofisini kwenda kuomba kazi, moyo wote unaushikilia mkononi, unawaza hivi, nitapata kazi au sitapata kazi?
Ndiyo. Eh. Samahani bosi.
Samahani bosi, maneno yote utatumia, lakini kwa Mungu unaanza kutoa kauli, lugha zisizoeleweka, kwamba mbona mnakuwa mnalialia kwa Mungu?
Eh. Eh.
Mungu sio baba yenu, kwa nini mpaka mlielie? Yani
Hata baba na wakati baba aliyekuzaa huwezi kwenda. Baba naomba biki. Daftari, uniform zimeisha baba. Lazima uende kwa namna baba samahani.
kwa unyenyekevu. Napo wanakwambia usiende kwa baba, kwani kwa babako unaenda ukiwa unalia baba daftari na Tofautisha Mungu alafu tofautisha na mzazi wako.
Amen.
Sikiliza, Yesu yeye katika siku zake alifanya nini kwa Mungu wake ingawa alikuwa ni mwana wa Mungu?
Amen.
Ebrania sura ya 5 mstari wa 7.
Ndiyo.
Yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti, maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu.
Ndiyo. Umesoma wapi hiyo? Asante.
Ebrania 5 mstari wa 7 anasema alilia sana pamoja na kulia sana, alafu na machozi.
Asante. Na ni mwana wa Mungu, sio sisi huku wanadamu.
Sio ni mwana wa Mungu. Sio sisi hapa, ni mwana wa Mungu alilia sana pamoja na machozi, kwa sababu angeandika alilia sana, inawezekana alikuwa analia tu, Yesu nisaidie, machozi hayatoki, lakini pamoja akalia sana, sio kidogo, alafu na machozi yakiwa yanabubujika kwamba Mungu, huu msalaba ni mzito, siuwezi.
Oh, machozi hayatoki. Baba, ila machozi na machozi. Ndiyo. Siwezi bila wewe.
Na kama unasema Yesu ni njia, inakuwaje upite pengine ushindwe kupita kama Yesu alivyopita?
Ehe.
Kwa sababu yeye anasema akweaye penginepo huyo ni mwivi na mnyang'anyi, ila mtu haji kwangu kwa njia ya mimi.
Akwaye penginepo na mnyang'anyi.
Yaani mimi nilivyopita, nataka na watu wote wapite vile vile.
Ndiyo. Ni mfumo ndo njia, mimi ni njia na kweli.
Mimi ndio mimi ni mfumo, nimekuja kuwaletea mfumo, nimekuja kuwaletea namna ya kuishi.
Amina. Ndiyo. Amina.
Kama alikuja kutuletea namna ya kuishi, sisi hizi za kwetu tunazitoa wapi?
Wapi?
Za kila wakati tu. Kuna mtu mmoja nilicheka sana, alisema hivi, umewahi Yesu anacheka na angua kicheko? Anacheka kwa sababu kila wakati alikuwa na maumivu makali. Mwanadamu ambaye kaumbwa na Mungu kwa lengo tofauti kabisa la kutenda mema, alafu leo hii mwanadamu huyo kabadilika, anaanza kuwaza tofauti na malengo ya Mungu aliyomuumba kwayo duniani.
Jamani.
Mungu alitaka tuishi kwa amani, tufurahie maisha, tuishi vizuri, uwaze jema kwa ajili ya mwingine, ndio mpende jirani yako kama nafsi yako.
Amina. Ndiyo. Usilopenda kutendewa usimtendee mwingine. Ndiyo. Amina.
Lakini leo hii imegeuzwa, kila mtu anawaza kwa ajili yake mwenyewe. Ndio maana Biblia hii inazungumza kwamba wale wanaopenda mali huondoa uhai wa walio nayo.
Ndiyo.
Kwa nini? Kwa sababu anataka yeye, anataka mali.
Anaitaka mali. Kwa hiyo ni kumuua mwenye nayo ili aipate ile mali. Asante.
Kwa hiyo ule utu unaondoka, inabaki basi mtu anapenda mali tu. Kwa hiyo duniani sasa, hapa tulipo, nyewe mnafikiri ni pema sana.
Hapana.
Niwaambie kitu kwamba itafika mahali itakuwa ni kushikiana visu tu. Wewe angalia visasi vinavyoendelea kwa sasa. Itafika mahala kadri watu wa Mungu mnavyoshindwa kukemea, sawa na Isaya 56:10 ambayo inasema wachungaji ni wachungaji bubu wasioweza kubweka, tena ni mbwa mfu wasioweza kubweka, ni wale wachungaji wasioweza kulifahamu neno, hawawezi kusema chochote, wako kimya, mambo yanaharibika, wako kimya. Wanatakiwa watokee watu wa Mungu, mambo yanapoharibika watokee watu wa Mungu watakaoongea ili kusababisha utu kwenye roho ya mtu, kwa sababu huyu ni mtu anaweza kabeba shetani akabeba Mungu.
Kuongea. Amina. Ndiyo. Ni kweli.
Ili huyu abebe Mungu ni lazima aweko mtu wa Mungu atakayemwambia huyu hicho unachokifanya ni kibaya, sio kizuri.
Sio kizuri. Amina.
Na ndio maana huyu mtu ataanza kufikiria, kwa sababu ana akili ya kimungu pia, sio ana akili ya kishetani tu, ana akili ya kimungu pia.
Amina, amina. Ndiyo. Mm.
Anaanza kuwaza, oh, kumbe hii jambo sio zuri eh?
Ndiyo.
Ah, kumbe nahitaji kubadilika, sio kwa mfumo huu eh?
Eh.
Kumbe nikifanya hivi na mimi watanifanyia hivi eh? Wewe fikiria vile walivyoweza kuondoa tu mtoto wangu mimi. Aya, awe ni wa kwako wewe, wamemuondoa huyo bebi wako unayempenda sana huyo yani.
Eh, eh.
Yaani huyo unayempenda, unamnyanyua, unamfurahia.
Ndiyo.
Alafu aje mtu amuondoe, wewe utajisikiaje?
Eh.
Na ndio maana tunakaa hapa tunakemea uovu ili usiendelee.
Amina.
Kwa sababu kile unachopenda kumfanyia mwingine na wewe utakuja kutendewa vita.
Na utajisikiaje?
Na vitachelewa tu. Kwa hiyo sisi ni watu wa Mungu, ni vipaza sauti vya Mungu tuliopo duniani, ambao tunaweza tukapiga kelele ili ubinadamu usababishwe uwepo duniani.
Amina.
Leo hii mimi nisingeweza kumpenda Sifa hata kidogo, kwa sababu yeye ni Mhaya, mimi ni Mnyakyusa, alafu wote wana malingo.
Ni kweli mama. Ndiyo. Eh.
Mnyakyusa ana jeuri, Mhaya ana jeuri, ndo kabisa tusingeweza kupendana hata kidogo.
Maya ndo kabisa. Eh, mama. Hata kidogo, ni kweli.
Lakini ule uungu wa kimungu, ubinadamu, ndio ambao umetuunganisha leo hii.
Amina. Ndiyo.
Lakini tulikuwa tunaongea nini hapa?
Mm.
Yeye katika siku zake aliweza kulia akimwomba amsaidie ule msaada wa kwamba Mungu, ubinadamu peke yangu siuwezi, ila kwa mkono wako, kwa msaada wako nitaweza.
Ndiyo. Na alikuwa ni mtu mwenye huzuni nyingi, alijuae.
Sikitiko,
Ndio maana nimependa uliposema kwamba kuna mtu alisema hakuwahi kumwona Yesu anacheka, yaani hapajaandikwa kwamba kuna siku alicheka akafurahi. Kwa hiyo yeye siku zake nyingi zilikuwa ni za huzuni nyingi, masikitiko, akiangalia dunia ilivyo.
masikitiko, hakuweza kufurahia kuona tu. Wewe unaweza kufurahia mtoto wako shoga. Kama leo hii Mbarikiwa anaweza akamsaidia huyu mtoto Cloud huyu, kaweza kumchukua huyu Cloud aliyekuwa anaitwa Kibakuli shoga, leo hii kumchukua kumsaidia, wewe unafikiri watu wanafurahia?
Huwezi, huwezi. Ndiyo. Aliyekuwa kibakuli. Ndiyo. Mm. Sio rahisi.
Waliobeba ile roho ya shetani wanafurahia hicho kitu?
Sio rahisi, sio rahisi.
Lazima wawaze kwamba ni kuondoa uhai wa huyu ndugu kwa sababu anaharibu huyu.
Anaharibu kazi zetu.
Nilishangaa sana nikasema wanadamu duniani hapa.
Ndiyo.
Kuna mtu akasema kwamba sasa si Mbarikiwa asajili angels. Nikasema angels si zipo?
Zipo.
Zipo nyingi tu. Lakini kwa nini tusijaribu kuwasaidia hawa upande wa kimungu?
Aisee.
Kwa nini tusijaribu kuokoa upande wa kimungu? Watu wa Mungu, tukiongea hivi tunaonekana ni wakorofi, tunaonekana ni wachochezi, lakini ubinadamu wetu utakuja kukumbukwa siku kwa siku, kwa sababu tuko hapa.
Mhm. Wachochezi. Kulingana na mamlaka. Amen.
Ni kweli nimeshaathirika hapa nilipo, sina uwezo tena wa kufanya shughuli yoyote ya uzalishaji kulingana na afya yangu nilionayo.
Mm. Ndiyo. Mm. Mm.
Asante Mungu kaniachia nyenzo ya mdomo tu ya kuongea, ambayo naweza nikaongea pia na kutenda jema, kaniachia hizo nyenzo.
Amen. Amen. Ndiyo.
Lakini hizi nyenzo nitaziongea kwa sababu sijui kesho yangu ikoje, kesho kutwa yangu ikoje, siku yoyote maisha yangu hayapo, na sijajua kwa nini imetokea mpaka ikafika hatua hii.
Amen. Ndiyo. Amen. Mm.
Ndiyo, Mungu ana uwezo, ana ulinzi mkuu, lakini kwa nini anaamua kuyaruhusu haya?
Mm. Kwa nini ameacha iwe hivi?
Na kwa nini aliamua kuruhusu Yesu afe?
Mm.
Kwa nini asimuokoe Yesu?
Mm.
Kwa nini alimwacha katika hali mbaya alionayo?
Amen.
Kwa nini Yesu aliomba kikombe hiki kiniepuke?
Eh.
Hakumwepushia kile kikombe, alimwacha nacho. Yeremia 20:7 anasema, Bwana umenihadaa nami nimehadaika, nimekuwa kitu cha kuchekesha mchana kutwa, siku zote nadhihakiwa, dhuluma na uharibifu.
Aisee.
Yeremia analia kwa sababu ya dhuluma na uharibifu.
Ndiyo.
Leo hii tukiongea haya ni shida,
Paulo anasema tumekuwa kondoo wa kuchinjwa.
mchana kutwa ni kondoo.
Eh.
Haya, sisi tusiongee mengi sana, ila tunatamani ubinadamu kuingie, ufikiri eti bustani ya Mungu, yani dunia ni bustani ya Edeni, ya Mungu.
Ndiyo. Sawa.
Alafu bustani ya Mungu ya Eden, yani hiyo bustani ya Eden hiyo iliyoko duniani ndiyo ambayo inafanyiwa mambo mabaya, uuaji, ushoga, ukatili, yani ndio bustani, yani uzinzi wa tamaa, kuwakiana wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake, mambo mabaya yanajitokeza, mzazi kwa mtoto wake, sijui mjomba kwa mjomba mtu, sijui kaka kwa dada, sijui nini.
Sawa. Uzinzi, wanawake wanawake, mzazi kwa mtoto wake,
Afu ni dunia eti ambayo ni bustani ya Eden ambayo Mungu aliiweka. Sio hivi.
Sio kabisa.
Mungu hakutaka tuishi hivi, alitaka adabu moja iwepo.
Amen. Ndiyo.
Kama ni utu, basi mjali mwenzio kama unavyoweza kujijali wewe.
Amen. Amen.
Tutaonana wakati mwingine.